Oya mzee, nini mbona tunatishana?
Tunawamiminia, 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 tunawapa wakusanya mapato kutoka Kinondoni, tunawapa onyo kwamba sheria ya mwaka 1978 inasema kama unakaa Kinondoni kusanyia mapato huko huko, kama upo Ilala kusanyia mapato huko huko, kama upo Temeke kusanyia mapato huko huko. Sasa huyu Kino Boys anakaa Kinondoni, kwa hiyo mapato nitakuwa yaishie huko huko Kinondoni, na ndio maana nimwambia akija Temeke huku ni kuja kukung'utwa tu, na kama anataka kuja kuchukua kukusanya mapato kutoka kwa wananchi, nampa kitu chiki hapa hiki kwamba mwisho breki, mwisho Kinondoni. Nasema kwamba tunataka tuwapelekee salamu ambao wanashiriki kwenye ligi hii, maana klabu bingwa kule tayari tushapeleka salamu kwamba moto tuliowasha klabu bingwa hatukamatiki, hatushikiki, ni moto fire mpaka tunakwenda kunyanyua ile ndoo. Sasa nakwenda kumrudishia salamu siku ya leo, siku ya Jumatano, Christina Mhagama alofukuzwa usemaji wa KMC anasema kwamba kwenye mechi ya kwanza ligi itakapoanza anataka akutane na mabingwa wa nchi ambao ni Yanga kwenye mechi ya kwanza, lakini kwa sababu mimi nilikuwa nakwenda kuwakilisha nchi pale Jibuti, tulisafiri mpaka Jibuti, tukaenda pale tukamgonga gonga Jibuti chuma mbili, tukarudi nazo hapa. Sasa mechi ya pili ambayo narudi Tanzania, mechi ya pili ya kwanza nimemkosa, mechi ya pili hapa kwenye ligi kuu, maana yeye ndo atakuwa anacheza kama mechi ya pili. Mechi ya kwanza alitoa sare sio na Namungo, sasa mechi ya pili ndio hii hapa. Sasa ule wembe alolilia kwamba anataka kukutana na mabingwa wa nchi ambao ni Yanga ndio siku ya leo. Sasa kuna msemo unasema mtoto akililia wembe mpe, ukimkata ndo atajifunza. Kwa mimi leo siji kucheza kama nakuja kucheza, sema watetezi wa ligi kuu au wenye ligi yao wenye nafasi yao ya kwanza wanaanza kazi. Kwa siku ya leo mimi naanza rasmi sasa kutetea ubingwa wangu.
Mashaka, mnaanza rasmi kutetea ubingwa, lakini Simba ameshikilia bomba kule juu, kuna uwezekano wa kumshusha,
Unajua, ndio maana nilikwambia wale watoto wa Mudi, ukiona wanapiga kelele wanasema wanaongoza ligi, angalia Yanga amecheza mechi ngapi, Simbilisi amecheza mechi ngapi. Simbilisi waga anakuwa na furaha pale Yanga asipocheza, lakini Yanga akianza kucheza Simbilisi furaha waga inakatika, maana anajuaga kuongoza kwake ligi, yani anakaa kwa masaa au kwa muda, kwamba Yanga akianza kufanya yake kwenye ligi, Simbilisi muda wote saa yoyote nafasi yake inajulikana, nafasi yake ya pili, ya tatu, ya nne. Kama uamini, Simbilisi yuko nafasi ya kwanza ana pointi 6 na goli zake 4. Azamu mfunga madishi ndugu yake ana pointi 3 na goli zake 4. Sasa leo naanza kumchosha mmoja baada ya mwingine. Naanza na Azamu. Na mgonga huyu KMC goli zangu 6 7. Baada hapo tunalingana pointi na Azamu. Na mzidi goli zangu ngapi? Kama 2 3. Baada hapo naanza kumchungulia Simbilisi kwa dharau kwamba bado pointi 3 na goli kadhaa nimkute pale juu. Ama hakika yule kaenda kukaa kwenye kiti cha dereva, yule naweza nikasema ananing'inia kwenye kamba kuanikia nguo kama uamini. Twende saa 1 mpaka saa 3 uone tutakapoondoka huko ndani tukiwa na pointi zetu 3 na migoli mwamwamwa. Yule ana furaha kwa sababu Yanga hachezi, tukianza kucheza hana furaha hata chembe yule.
lakini anataka kumuongeza Msuva katika kikosi chake.
Sio kumuongeza Msuva. Msuva mwenyewe ukimsikiliza kwa kauli zake anakwambia mimi kama narudi huko kwenye nchi za magharibi Uarabuni, kama nataka kurudi Tanzania, klabu ilonitoa mpaka nikajulikana kimataifa ndo nakorudi. Sasa Msuva amejulikana na Waarabu kupitia klabu gani? Si Yanga. Sasa naye ukimwangalia Msuva mwenyewe ni mwananchi, unaona bana. Kwa huyu hatusemi kwamba hatufanyi naye mazungumzo kivile. Huyu ni mwanachama wa Yanga, kwa anavyorudi hatusemi kwamba tunaenda kumsajili mchezaji, bali tunasema kwamba anarudi nyumbani alipopazoea. Kwa hiyo tunasema karibu, tuendelee kupika yale maini tulikuwa tunapika kipindi kile, na ndio maana Simbilisi alivyoona Msuva anataka kurudi washaanza kutetemeka. Asiyemjua Msuva nani? Msuva wa yule akina Donald Ngoma, akina Tambwe, asiyemjua Msuva nani? Ndio maana mpaka sasa hivi unaona anatetemeka. Na hiyo tunataka tutie nguvu, maana kule mbele kidogo ingawa tunapata magoli ya ushindi, sisi tunataka tuanze kupata goli 7, 8, 10. Ingawa sasa hivi wapo wachezaji ambao kama akina Msonda, akina Aziz Ki, akina Mzize, kwani ni wafungaji, lakini tunataka goli ziwe nyingi, unaona bana, ili hata mwisho wa siku kwenye mwisho wa msimu kuna jitu linaweza likabebebwa kama unavyoona linabebwa. Mwisho wa siku mnakwenda mwishoni mnalingana pointi, wanakwenda kwenye magoli machache. Kama msimu uliopita mimi nilikuwa na pointi nyingi, magoli machache. Mwenzangu alikuwa ana pointi chache, magoli mengi. Ina maana mwisho wa siku kama kweli kama tungelingana pointi, bwana, ina maana yeye alikuwa anachukua ndoo kwa kupitia magoli. Kwa hiyo tunataka tuvichukue vyote, magoli kwa wingi, pointi kwa wingi. Kwa hiyo ndio maana tunataka saini ya Simon, kwa sio saini. Anarudi nyumbani kuja kuendeleza Yale mapishi tulikuwa tunapika kipindi kile. Kwa hiyo muda wote, saa yote niwaambie wananchi, Msuva ndani ya nyumba, tunaendeleza gurudumu letu. Hii ndiyo Yanga. Yanga tangia ianze kufanya sajili haijawahi kufanya mbambamba.
Sasa kwa maana hiyo ni kwamba Msuva atakuja kumaliza tatizo lote kabisa la katika upande wa ushambuliaji.
Ila niwaombe mashabiki wa Yanga, unajua mpira una mambo ya kikatili. Tusimwekee 100% tukasema kwamba anakuja kumaliza matatizo yote. Yanga tunaposajili wachezaji hatumtegemeagi mchezaji mmoja kwamba mchezaji huyu mpaka mwisho wa msimu afunge migoli yote. Tunatoa angalia timu ya kuja kutetea ubingwa wetu, timu ya kuja kutetea nembo ya Yanga. Kwa Msuva tunamleta kama mbadala, tunaweza kusema kama wa Mayele, lakini wapo kina Msonda, wapo kina Aziz Ki na ndio wanaotupatia ushindi. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Yanga Dar es Salaam African wasije wakategemea Msuva anakuja, Msuva anakuja. Kwa hiyo kuna kuperform au kutoperform. Kwa akiperform okay, asipoperform okay, lakini bali anakuwa ni mchezaji ndani ya nani? Ndani ya kikosi. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Yanga, naomba kwenye mechi hizi za ligi zimeshaanza na klabu bingwa na kwingineko, naomba wao wanajitokeza kwa wingi kwa wingi, kwa sababu ligi ya mwaka huu tumeiona ngumu ngumu kivipi. Kuna watu tunaona washaanza kubebwa mapema. Naomba wajitokeze, wajitokeze ili kuja kuanikiza timu ipate ushindi, kwa sababu refa anapokuja kulibeba timu pinzani, ukipiga kelele kama hivi leo wewe refa, refa leo kivumbi na jasho, refa akisikia nyimbo kama hizi anatetemeka, anaogopa. Kwa ni waombe mashabiki wote wa Tanzania kiujumla duniani, nikiwa kama rais wa wote Tanzania ambao nimesapotiwa na bwana mmoja anaitwa Leonard Ricard au Leonard Luzilo, kwamba naomba tuipe sapoti timu yetu popote ilipo, iwe mechi ya kimataifa, iwe ya ligi, iwe ya kombe la Azam Federation, tuje tuiunge mkono. Hivi blockbuster anazopiga Aziz Ki, magoli ya Old Trafford anaofunga kina Messi na wengineo, anaofunga Msonda, unataka ashangilie nani kama wewe utakuwa kwenye kibanda umiza? Kwa niwaambie, tunaendelea kula mtori, nyama ziko chini. Tunawaomba wanachama wa Dar es Salaam Yanga Africa na mashabiki na wapenzi wa Yanga wanaposikia vifilimbi hivi kwamba gemu limeshaanza, mabingwa tarajiwa, mabingwa watetezi kwenye nafasi ya kwanza ya juu wapo ulingoni. Nani kama Yanga ndani ya nchi hii? Wengine wasindikizaji tu akina Simbilisi wanapiga kelele Yanga hajacheza mechi. Acha tucheze leo uone tunavyoweza kumdondosha mmoja baada ya mwingine. Baada ya hapo tukishakamata ule usukani, tunawaambiaga abiria wote kaeni nyuma, dereva mimi, chagueni wapeleke mabondeni kwenye miti, chagueni nyinyi wenyewe. Nafasi yangu mimi inajulikana na ubingwa wangu mimi unajulikana jamani. Nani wa kuitetea ligi kuu? Wamebeba ngao ile kama mbio za mwenge tu. Hii kombe la ligi kuu ukibeba inaitwa kombe la klabu bingwa. Ile kombe la Azam Federation inaitwa kombe la shirikisho. Ngao ya jamii inaitwaje kwa kule CAF? Hamna. Kwa ngao ya jamii wamebeba wako hapa hapa. Sasa tuitetee ligi yetu, twende tukashiriki mechi kimataifa, tuwabebe tena. Twende tukatetee Azam Federation kombe la shirikisho, tuwabebe tena. Ndio maana nakwenda kwa kanuni, mimi nakwenda kama bingwa mwakilishi ndani ya nchi. Nani kama Yanga?
Lakini si alikubeba ndani ya miaka 4 mfululizo.
Mashabiki wanataka nini? Wewe unaleta habari za zilipendwa. Kwanza mimi nilikuwaga na mapointi zangu. Unaona bana? Kwa hiyo sasa kule kunibeba kwa, na ndio maana mimi nilikuwaga nafika katika michuano ile, nilikuwa najitoa mapema ili mradi nimwache yeye. Sasa baada ya kujitoa sasa, haya yeye mwenyewe unaambia msimu wa kwanza kaisha robo finali, msimu wa pili kaisha robo finali, misimu yote minne kaisha robo finali. Angalia nilivyobeba mimi ndo. Kwenye klabu bingwa nikaenda nikatolewa mapema mapema. Nilivyoingia kwenye kombe la shirikisho, baba mimi nimeenda mpaka ngapi? Mpaka final, nimevunja kwenye makundi, nusu finali, robo finali, nimeingia finali. Nimemgonga mtu nyumbani kwake kule, niende kakatolewa kwa kanuni. Unaona nijisikia nimerudi na kafu za medali. Nani nitajie timu yoyote ambayo ishawahi kurudi na medali ikaenda kula mpaka ubwabwa kwa Mama Samia ndani? Nani kama sio Yanga? Nyie mnaongea na watoto wa Mudi ashakunywa wanzu. Yanga ndio maana unaambia sisi tunaendelea ku bang bang bang. Na ndio maana wanaposhinda wao wanashinda wana furaha. Lakini wakishinda sisi tuna furaha. Kwa nini wao washinde sisi tuna furaha? Tunajua kabisa yule anaongoza ligi. Naweza nikasema kwamba kakaa kwenye siti ya dereva, anakaa kwenye kamba kuanikia nguo, yaani ananing'inia kwenye kamba kuanikia nguo kwamba muda wote na saa yote kamba ile inakatika. Na ndio maana wanapoona sisi leo tumevaa mijezi namna hii tumetokelezea, unaona mabingwa wa nchi wanaenda kutetea ubingwa wao. Wao wenyewe wanalijua hilo. Ukiona anapiga kelele, waulize mbona Mkwakwani Tanga waliwatwanga kule na mkabebwa na Rose Muhando. Hebu waache sasa marefali hawa wachezeshe mpira kiaki, wasimamie sheria 17, wachezeshe kiaki. Yanga apige pira lake la bilioni 818 point point. Alafu yeye apige pira lake lile la milioni 3. Eh bwana, uone kama Simbilisi hajakamata nafasi ya 5. Ni msaada wa marefa marefa tu. Angalia mpaka ile nini ngao ya jamii kule. Ukiangalia kala chuma na nani wale Singida wale. Refari yule kwa sababu alikuwa ni mwanachama wa timu ya Mudi ndio akapeta ile. Unaona bana?
Akasema hilo sio goli, unaona? Akaja kwenye mechi yetu sisi, kala chuma cha kwanza huko, kala chuma cha pili kule. Zote zimekataliwa. Ile yote kufanyaje? Kulibeba tu lile toto linabebwa, sijawahi kuona. Ndio maana tunawaambia sajilini, wanazurura mara ameenda wapi, mara amedangia wapi. Haya ndio matatizo, wanategemea marefa waweze kuwabeba. Hebu marefa kama kweli wao wana mapenzi na vilabu, tuseme waache urefa, waende kushangilia timu, yani acha kazi, fanya kazi, yani waache kazi ya urefa, alafu aende wakafanyaje?